Tulielewana bwana. Nikakutumia pesa juzi tu hata hazijamaliza sasa tena unataka pesa zingine. Kweli? Eh? Hizi pesa tunapatanga kwa taabu bwana. Imagine mtu aende mjengo usumbukane hivyo jasho. Eh?
Wewe ndugu, cover ya simu bulb hapa hivi.
Ah, hapana.
Cover, cover, cover.
Hata kama kweli ni hivyo hatuwezi fanya hivyo bwana. Na mimi wewe ndio umefanya sasa nimeanza kuchukia mademu. Juu nilituma pesa juzi tu.
Mambo mrembo.
Hmm? Oh, nitumie fare, nikakutumia.
Nauza cover ya simu hapa hivi. Bulb.
Ukakula.
Protector.
Tena kidogo hivi tena jana nikakutumia haukukuja. Ah, hapana.
Maja bro, cover ya simu hapa.
Hatuwezi fanya hivyo.
Protector pia ziko.
Hatuwezi fanya hivyo.
Ndugu yangu nauza cover hapa hivi, protector iko.
Nilikutumia pesa ukakula, siwezi kutumia zingine. Hata kama wewe ni mbaya, wache nikae hivyo. Eh, kidogo tu niangalie nini kitu hapo.
Acha kuja nikutengenezee bei hapa cover ya simu.
Sawa. Haya, sawa sawa. Eh, ni aje.
Cover ya simu hapa. Poa sana ndugu yangu.
Hiyo unauza aje hii?
Hii ni pochi, hii ni hii ya kutuma pesa.
Oh, hauzi hii uzi.
Ya. Hii si ya kuuza.
Kuna balbu yangu inanisumbuanga.
Ndio bulb hapo hivi.
Mm. Hiyo unauza aje sasa?
Hiyo ni anajiseva, hiyo nitakuzia 150.
Ni anajisema inamaanisha?
Yaani hiyo ni ile inyonyi moto.
Eh, inatumia moto hii.
Eh, hii ni bulb. Ya stima, sinatumia stima huko.
Ah, nafikiria moto ya kuni. So, sawa kama inatumia moto ni sawa. Na hii nayo unauza hii ni ngapi?
Hebu pia hii ama. Ndugu yangu sasa nataka wale ama.
Na ndugu yangu, hii ni mpya ama ni mzee bwana? Eh? Hii si hii itachafua pesa hii bwana bala.
Ndugu yangu sasa hii ni ile ndogo. Ndugu yangu sasa pesa inachafuka aje bwana.
Kwanza uko na miaka ngapi? Yaani biashara ni mzee bwana, wewe ni kijana lakini unauza biashara mzee bwana. Hii nayo.
Eh, utafanya watu watashangaa bwana.
Eh, hii nayo ni
Dada, fanya. Hii ni cover ya simu hapa.
uko na hii simu yangu hii.
Nimeona hata simu yako haina cover. Ya hiyo iko. Songa hapa hivi.
Ah, kutoka kwa barabara.
Songa kwa njia. Ndio iko hapa.
Eh.
Yako ni simu gani?
Hii ni iPhone, uko na ya iPhone.
Ndugu yangu hii si iPhone bwana.
Hii ni iPhone 14 hii bwana. Kwani unaona kama nakutanga?
Ah.
Eh, hii ni iPhone. Uko nayo?
Ah, hii si iPhone. Hebu kuwa serious ni promote man.
Oh, so
Sasa hii ni jioni man.
uko mpaka na hizi bwana.
Eh. Hizi yenyewe unafikiria.
Wewe unaanasa bwana nini watu wanakuwa malaya.
Hizi si vitu unafikiria buda. Hii ni dawa ya mende.
Hapana, hii tunazijua hizi.
Hii ni ile ya mende hiyo. Hizi condom my friend.
Hivi ni vyombo vya starehe bwana, ndugu yangu unauza.
Hapana. Sasa ndugu yangu wewe ni kama hujui hata vyombo vya starehe.
Yaani wewe watu badala ufanye watu wakoke, wewe unaanasa na nanasa bwana.
Hey, ndugu yangu.
Taka watu wajikenge. Hii ni ngapi? Unajua pia hii kuna kademu inafaa kuja kanitembelee.
Hii ni dawa ya mende bro. Hii
Oh, ni dawa.
ni dawa ya mende. Hii si.
Sasa so umesema hii unauza?
Bulb hiyo nimesema nitakufanyia 150.
Mm.
Yeah. Pia kama una bulb holder, hii nayo itakuzia 100.
Mm.
Zote pamoja itakuwa 250.
Sasa hii oh
Yeah.
250 zote.
So, zote pamoja inakuwa 250.
Mm.
Yeah.
Lakini kuna kitu mzee alikuwa ameniambia nimtafutie redio.
Aha. Poa.
Unakwanga na maredio kweli? Ah, hii inachukua, hii inachukua, hii inachukua. Unajua, unaona vijana lazima tusaidiane kibiashara, unaona?
Eh, ndugu yangu. Kama unataka redio yako ama unanunulia mtu.
Ah, mzee alinituma redio fulani.
Eh.
Hmm? Anataka nimchukulie redio yenye nashika medium wave.
Unanunua saa hii.
Saa hii kama uko nayo hata nimpigie, si ndio?
Nikileta saa hii unanunua saa hii.
Redio yenye nashika medium wave na FM, lakini medium wave sana sana mahali panaitwa KBC.
Unajua alikuwa amefunga store lakini sasa unajua anaweza enda huko tena nileta alafu tena na mzee ushaongea naye ama.
Bana, pesa ziko hapa, ni kutumia tu, si ni pocho la biashara.
Sasa hiyo itakufanyia 1700.
Hii ni teketeke hii.
Itakufanyia 1700.
1700 plus hii itakuwa ngapi?
Hiyo itakuwa
Ah, sawa, nitestie hii hapo, nitestie hapo kwa simu.
ndugu yangu hii kitu nisha test.
Sasa unaniuzia bila nitestie bana.
Iko sawa. Hii haiwezi kudisappoint.
Sasa mimi nitajuaje?
Asi mimi nakwambia hii kitu iko sawa, hii kitu haiwezi kukudisappoint.
Tumekutana, tumetembea tembea hivi mimi.
Mimi ndio nakwambia.
Eh.
Okay, unajua before mimi ni buy inakuanga nimetestiwa already. So I'm 100% sure hii kitu haiwezi kukudisappoint.
Unaweza kulitestia huko ikaribikia hapa katikati. Unajua umetembea sana bana. Wewe ni yoka.
Sasa iharibika hapa katikati nini itaiharibu sasa?
Mm.
Haiwezi kuwa imeharibika ndugu yangu. Hii iko sawa kabisa na ukipata iko na shida yoyote unaruhusa kunirudishia.
Mm.
Nitakupea mpaka namba yangu.
Utaniambia tulinipea kama iko sawa. Najua biashara lugha yenu yenye nakuanga.
Ah, ukipata imekudori unanipigia simu.
Eh.
Yeah.
Sasa niletee hiyo redio.
Sasa ungenipea hiyo pesa ya hii ndio niende nikikuletea redio.
Ah, hapana.
Ama
Nataka tu nilipe zote. Si ati nikupatie nusu ya hii.
hii si ni yako, hiyo ingine umesema ni ya mzae.
Si umesema pesa ngapi?
Hii.
Eh.
Hii ni 250 zote pamoja na hii bulb.
Na hii.
Eh.
Ah, hii niko nayo hapo. Sawa, hakuna haja hii. Hii weka kwa mfuko.
So hii
Nataka tu bulb peke yake alafu na hiyo redio.
hiyo redio.
Eh, na hiyo redio.
Sasa ngoja ni confirm hiyo redio. Tafuta tu hapo.
Sawa kama. Kama uko nayo leta tu saa hii biashara teketeke mzee, hata mimi nimpigie simu. Nimpigie simu akuje. Teketeke.
Wewe Tiger. Letea mteja hiyo redio ya 4040, hiyo ni hiyo redio ya 4040 kama inapatikana. Eh, hiyo redio ya 4040. Anatoa pesa 1700. Ama uongee na yeye usikie anasema aje.
You don't know.
Hebu ongea na huyu usikie anasema aje. Ongea na yeye umwambie.
Hiyo redio. Eh, yeah, alisema Sonitec 4040 ati inakuanga na mita ya kuzungusha hivi, kwa na medium wave na short wave. Make sure hapo kwa FM medium wave iko chini, alafu inashika medium wave, sawa? Yaani mitambo zake zinafanya kazi. Hiyo ndio yenye mzee anataka. Hataki vitu FM hiyo, anataka ile medium wave yenye maandiko mwa mwa eh.
Hiyo redio iko sawa buda.
Sawa? Acha tuone.
Sawa, harakisha buda. Sawa.
Bwana mzee ametafuta hiyo redio bwana. Nimekuja tu natembea tu, oh kijana wangu niletee redio, kijana wangu nataka redio.
Hiyo redio iko.
Lakini sasa kama wewe uko nayo, ai bwana mzee ai mzee atafurahia bwana, mzee atafurahia.
Ndio hiyo ndugu yangu. Najua utanijenga vizuri na kachai kangu. Sawa sawa.
Si ni ya makaa, isikuwa ya kuchaji.
Sawa, acha alete hiyo redio.
Sawa.
Sawa.
Eh, na vitu zina
Harakisha ndugu yangu bana, mteja anachelewa.
Eh, na huku mvua inanyesha haraka aje bwana. Mna survive, wacha na hii kazi yenu.
Mvua imeinama.
Sasa tuseme tu mvua imekuja tu kikavu na najikinga wapi?
Bado na umechelewa bana.
Ndio hii 4040, ndio hii 4040, ah, aje customer.
Sasa
Ah, kwa sana.
Uko vipi?
Ya, niko chonjo.
4040 ndio hii yenyewe.
Ah,
Ah, ni 44.
Eh, ndio hiyo kabisa.
4040 original sana.
Oh.
Oi, basi mzuri hiyo.
Wacha bado kwa stock sasa niweke kwa pochi ama?
Anatuma tu pesa.
Ah, ina noma.
Sawa sawa.
Ninyi kuna mabroka wengi hii bwana. Si mtaniuzia pesa mingi.
Huyo ni tajiri yangu wewe.
Mm.
Yaani mimi nikipiga lapo huku na yeye pia anashika na huko.
Mm. So umesema ni sasa ile kitu nilikuwa nakwambia hii mwa sasa hii medium wave.
Ndio hiyo iko sawa kabisa. Ndio hii. Sasa nilikwambia hiyo iko nayo kabisa. Eh.
Sasa kuna station inaitwa KBC, Radio Taifa
Eh. Hii inashika station zote ndugu yangu.
na English Service. Unakumbuka zile radio kweli?
Hii iko sawa.
Basi sasa nataka niekee nini KBC uongee tu.
Eh. Hii sasa hujanunua makaa. Ah, unajua mimi sasa
Sasa ninunue wewe unatestia nini? Mimi mtu ata
si ulisema unataka uone hii mua bana, ndio hii mua ndugu yangu, ndio hii mua.
mwa imeandikwa, lakini mimi nataka nisikie ikiongea.
Kama imeandikwa inamaanisha na hawezi andika hapa kitu haifanyi bro. Unaona hii kitu once imeandikwa hapa, hii kitu inafanya, si ati nini. Haiwezi kuwa imeandikwa hapa na haifanyi.
Bana, unajua unaweza kuwa tu hii ni redio inaonekana kwa muonekano wa nje na ndani ni matope.
Ah.
Bana, hawa watu hii town hii siwezi amini mtu.
Sasa hiyo ni biashara. Hapa
Kwanza wewe una duka, uko na receipt.
na si umeona redio wewe nikishakuulia redio receipt lazima nikuandikie.
Ah, utaniandikia receipt.
Receipt haina shida.
Sasa wewe mwenyewe utatoa receipt wapi? Mahali pa kutest bulb hauna.
Si umeona umeuliza redio ikakuja. Sasa receipt ndio itashindikana kweli ndugu yangu. Hii ni promote bwana.
Yaani unakumbuka kuwa na pochi la biashara lakini makaa ya kutestia redio.
Acha sasa hii bwana pesa mtu akitaka kutuma namba, mimi sijashika namba kwa kichwa. Sasa hiyo ndio shida. Eh? Hiyo redio iko sawa kabisa.
Yaani stika yenyewe pochi la biashara ni kubwa kuliko biashara yako mwenyewe bwana ndugu yangu.
Hii ni karatasi lakini hizi ni vitu unacheki.
Ai. Sasa unajua redio.
Eti mrembo kama ya simu hapa.
Redio ilikuwa unitestie. Ilikuwa unitestie.
Ndugu yangu, sasa wewe kila kitu nataka kutestiwa bana.
Haya, box iko wapi? Box, box, aweka kwa box.
Ndugu yangu alikuwa anataka box yangu nataka redio.
Sasa nitapelekaje mzee redio kama iko kwa box?
Wewe oh.
Na kwanza amenitumia pesa. Ana expect redio iko mpya.
Sasa wewe ulikuwa unataka box ama redio?
Redio.
Alafu si ndio hii redio?
Nitajuaje hujaibia mtu?
Redio tunauza bwana. Sasa hii hata hii kitu ni mpya.
Kwanza redio ina
Hata ukifungua ndani utaona hii kitu ni mpya. Sasa hii itakuwa eh?
Ah. Redio maana ziko ndani ni mpya ndugu yangu bwana.
Ndugu yangu sasa umeanza matusi hapo unataka.
Hii ni shimo ya nini?
Hii ni bold bwana Buda. Sasa unataka kusema hata hii ni shimo ya meno.
Hii ni bold bwana ndugu yangu.
Yaani biashara inakaa ni kama ulianza 1990 huko na bado wewe ni kijana mdogo. Vitu zimezeeka, redio umefungua ndani huko, angalia mashimo.
Ndugu yangu, sasa hivi unajua tu hii nchi yetu venye iko, lazima ujitume. Usipojituma utakula ngumu bro. Hii ni kujituma.
Hii ni ile redio mzee alitaka, lakini sasa makosa ni haiongei.
Eh?
Alafu kitu ya pili, mashimo ziko menda ziko, nimenunua menda ama redio ni gani?
Hii ni shimo ya nati bro. Hii ni shimo ya nati.
Na ulifungua.
Hii si sasa mbona ufungue na iharibika? Kipi iko sawa kabisa.
Haya, nitestie bulb.
Ndugu yangu, tulikuwa tumemaliza mambo ya bulb. Tena unarudisha kwa bulb na tumemaliza bwana.
Sasa wewe bwana.
Na wewe ni mnunuzi umeelewa, unataka kunichangia ama ndugu yangu ni kunipima unanipima?
Mimi kumbe ndio maana watu wanasemanga waje heri tununue kwa maduka.
Eh? Kwa.
Hamuendelei kwa sababu oka, unajua oka sisi mnakuanga aje? Yaani mnakuanga tu hivi.
Sasa ndugu yangu utanitestia redio ama utaanza kunipea maneno?
Radio unatembea nayo haina maka.
Utanipromote redio ama utaanza kunipea maneno?
Unataka kufaulu.
Kufaulu kwa nini?
Sasa niende na pesa zangu, si ndio? Niende na pesa.
Ndugu yangu.
Niende na pesa.
Nichangie bwana, nitasaini jioni bwana, nichangie nitashukuru.
Kukuchangia sio shida. Bulb ni testie, radio washa iongee, KBC upeleke KBC Kisumu.
Eh. Eh. Iongee nini? Sio kisha weka redio kwa nyumba itaongea bro. Ah, ndugu yangu.
Mtu wangu.
Ilikuwa ni kunichangia ama ilikuwa ni kunipea maneno?
Unajua mimi nilikuwa najiuliza mbona watu wanaendanga kusomea biashara kufanya nini? Kumbe ni mambo kama haya.
Ndugu yangu, mambo gani?
Yaani umekumbuka kuchora pochi la biashara stika kubwa na yeye mwenyewe hata makaa kunini makaa ya hata radio kutesti hauna makaa ya kutesti.
Na umevaa vizuri hivi hata huwezi nunua. Wateja wengine kama nyinyi sijui mnakuanga aje. Umevaa vizuri lakini hata wewe hata toka hapa enda.
Wewe utakufa masikini bwana.
Enda huko ushago enda zako eh.